Serikali, asasi mbalimbali na jamii kwa ujumla wameshauriwa kuendelea kushirikiana katika kupambana na maambukizi ya VVU ili kufanikisha lengo la serikali la kuhakikisha hakuna unyanyapaa, maambukizi mapya wala vifo kutokana na maambukizi ya VVU. Tadei Masawe anaarifu kutoka Hai mkoani Kilimanjaro.
Rais mstaafu wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ametoa ushauri huo kwenye hafla ya uzinduzi wa upandaji mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuchangisha fedha za kupambana na vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi uliofanyika kwenye lango la Machame wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro.
Ni lazima pawepo na jitihada za makusudi za kuendelea kuhamasisha, kuendelea kukumbushana.
Miongoni mwa makundi ambayo yameathirika na pia yamo katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi ni vijana, hususan walio kwenye umri kati ya miaka 16 hadi 24.
Kama alivyosema mwakilishi wa TACAIDS, kitaifa takwimu zinaonyesha kushuka, lakini vile vile katika mkoa wetu wa Kilimanjaro maambukizi ya VVU kutoka asilimia 7 mwaka 2003 mpaka 2003 2004 na kufika hadi asilimia 3.8.
Mkuu wa mawasiliano na maendeleo ya jamii wa mgodi wa dhahabu wa Geita GGM Bwana Simon Shayo amesema jumla ya watu 100 wameshiriki katika zoezi la kupanda mlima huo, huku balozi wa Kili Challenge 2016 Mrisho Mpoto akiwataka wanajamii kushirikiana kutokomeza ugonjwa huo.
Mlima kwa ajili ya kukusanya fedha na kutoa uelewa kwa watu kwamba ukimwi ni changamoto ambayo inahitaji juhudi za kila mtu ikiwemo sekta binafsi.
Tunapopanda huu mlima, lengo letu ni kwamba tukisikia yale maumivu, tujue kwamba maumivu haya haya wanayasikia watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Zoezi la kupanda mlima Kilimanjaro limeandaliwa na Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini TACAIDS kwa ushirikiano na mgodi wa dhahabu wa Geita GGM, ambapo washiriki wametoka nchini Tanzania, Afrika Kusini, Marekani, Uingereza na Australia, huku wapanda baiskeli nao wakizunguka mlima huo, ambapo hadi sasa wameshachangisha zaidi ya shilingi bilioni 12 za Kitanzania. Nikiripoti kutoka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe wa Channel 10.